Okay. Habari za wakati huu, karibuni tena, tuendelee katika video za Kumaster MB System. Na scenario inayofuata baada ya kutoka kwamba sisi tulikuwa staff watatu, sasa tunaingia kwenye department zile au taasisi ambazo wako wafanyakazi wanne. Kwa hapa ni watatu, tunaweza tukabadilisha hii tukaweka short form, okay, yeah, like that, na tukaongeza hizi ni department, maanake reception, parlor, hematology, tuongeze department nyingine, na hapo unaweza ukaweka yoyote tu. Tutakuwa na ratiba pia ya kwa mfano wale ambao wanakuwa na schedule au program au tuseme project ya kwenda sehemu mbalimbali. Kwa unaweza baadaye ya kuweka department hapo, unaweza kuweka tu majina ya sehemu za project zako. So tutaongeza hapa labda Bwaga, hiyo ni department yetu, wanne wamekwisha kutumia. Tumweke staff mwingine ambaye hajawekwa hapa, tumweka huyu au wa mwisho. Okay, yeah. Unatakiwa tu uhakikishe kwamba kule kwenye staff available umeadi. Ngoja niwaonyeshe hapa, maana wengine wanaweza kawa hawakuwepo wakati tunazungumzia hii form. Kwa hiyo wafanyakazi wako wote waliopo na register hapa. So let's go to see our report. Tuende kwenye report kwanza tuhakikishe kwa hapa unatakiwa kama mko wanne maana yake ni 1, 2, 3, 4. Okay? Yeah. Ukishajaza hapo na kisha unakuja kwenye schedules. Twende tuka see schedules, na schedules zetu ni hizi hapa. Kwa hapa tuko wawili, hapa staff watatu, hapa wanne. Kwa tutakliki. Cha msingi pia kumbuka tarehe ya ripoti. So utaandika tarehe ya ripoti, mwezi wake na mwaka wake wa ripoti. So hii ndio ripoti yetu, na ripoti hii inaanza tarehe uliyoanzia kuandaa ratiba yako mwaka mzima na zaidi tena hata kidogo. Kwa hiyo unapanga ratiba ya mwaka mzima kama mnavyoona huku. Tarehe ya mwanzo kabisa ni tarehe 24 mwezi wa 8, tarehe ya kupanga ratiba, na mwisho wake hapa juu tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hata hapa chini mkiangalia hapa ni tarehe 4 mwezi wa 9 2024. Mtu wa kumpigia anapokuwa kwenye hii ratiba, kama kunakuwa kuna issue yoyote ya kufanya kazi ya jaja, maana yake huyo ndio tunamcontact, ni kama contact person. So baada ya hapo tunaweza tukaenda kuangalia scenario nyingine kwa sababu muda bado unaruhusu. Scenario inayofuata ni scenario labda sisi sasa tuko watu watano. Tukishakuwa staff watano, maanake unit zetu pia tunaziweka zinakuwa tano ili tuweze kugawa majukumu vizuri. So tutaongeza mfanyakazi mwingine, tumweke huyu, atakuwa hapo. Then ukishaandika hivyo umemaliza. Sasa hapa tarehe labda tubadilishe sasa tarehe ili muone, msije mkahisi kwamba tarehe hiyo ndio inakubali. So tutaanza mwezi wa 7 kabisa tarehe 1. Okay, 1st of July 2023. Ukishaandika hapo na kisha kichwa cha habari, unaweza ukabadilisha au ukaacha hivyo hivyo. Unaweza ukaandika departmental roster, departmental roster. Nataka nionyeshe inavyofanya kazi. It is automatic and very functioning. So twende tukaangalie ripoti yetu. So tutaenda kwenye watu watano ambao ni hapa. Sasa kwenye watu watano hapa kuna vitu mbalimbali. Sorry, ni hapa. Watu watano ni hapa, staff watano ambao structure yake ina relate na hii ya watu 10. So tuna annual weekly, tuna annual weekly na tuna annual monthly. Kwa haraka haraka kama muda utaruhusu, twende. Tuliweka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 23. Kwa hii ndio ripoti yetu kwa department za tano. Okay, tarehe kama mnavyoona mwisho, ndio maana nimepandisha na kushusha, na department zetu ni hizi tano, na hapa juu kabisa kuna tarehe ya kuanza na tarehe ya mwisho. So tukaangalie two weekly. Kwa hiyo ya juu ni ya wiki wiki, lakini hii kwa tarehe, kwa data zile zile inakuwa ni ya wiki mbili. Ukiangalia tarehe hapa zimeachana kwa wiki mbili. So nafikiri ni hivyo. Unaweza pia kwenda tukaangalia hii ya monthly. Okay, ya monthly tarehe ni ile ile ya kuandaa ripoti, ni mwezi wa 7 mwaka 2023.
Okay, hii sasa ukiangalia huku tarehe zimepishana kwa